Coming up with the Prophet Embassy Church of All Nations.
Bwana asifiwe. Mimi nikikukosa niambie go. Nitakuja hapa kwa wazee nimwambie mnajua mzee amesema niondoke. Hawa wazee wanasema wa shilingi 500 500. Na wajione hiyo nilale kwa mattress. Hawa watanipangia nyumba. Lakini sasa wewe ukipangiwa nyumba na mtu, ujue ni mpaka akuje ashike maziwa yako na mkono. Twende kwa masomo.
Psalms 56 verse 9. Ndipo adui zangu watarudi nyuma siku ile niitapo. Neno hili najua kuwa Mungu yu upande wangu.
Haleluya. Na ninajua ya kwamba nitenda kama vile Mungu anataka, maadui wangu wote wataanguka. Haleluya. Maadui wangu wote wataanguka. Kwa sababu akikuja kwako akikwambia kitu, mwambie Bwana asifiwe, sitaki maneno. Mimi nimeokoka. Bwana asifiwe. Akikuja kwambia mama Shikwako, mwambie hapana, hiyo imeisha, mimi nimeokoka. Bwana atakuja. Bwana asifiwe. Lakini wewe roho yako unakaribisha kila maroho kwa moyo wako, unacheka kwa kila jambo lolote, unakula kila mahali popote. Maisha yako na mambo yako ni ngumu sana Yesu kukuja karibu na wewe. Na mtu anapokuwa mwokovu akulagi mahali popote akifika, hata kwa mahoteli. Kuna chakula zingine ambao istahiliki mkule. Kuna watu hata wanaoga chafu yao ya mwili, anapika marawe naye anapeleka barabarani. Anaoga chafu yake ya mwili na anapika marawe anapeleka barabarani. Ndio kukula hivi utakula chakula nyingine. Bwana asifiwe. Hii chapati unaona kuna watu wanaivika na kalia na kalia. Anasema huyo mama ataishi hapa, hatapika chakula mahali pengine. Wewe utarudi kudanganya mzee wako. Unaenda unachukua chapati pale unaenda mnakula nyumbani. Mama wowote, mama wowote lazima si apike chakula kwa nyumba yake. Bwana asifiwe. Si wa kupikiwa na mwanamke mwingine. Bwana asifiwe. Mahoteli mengine mnaona huku huku sio mahoteli ya halali. Ni mahoteli ya mtaka kitu yake. Na mahoteli imeua watu wengi. Unaweza kurudi ukitolewa mapepo, lakini hii mapepo imetoka wapi? Bwana asifiwe. Kila mtu akifanya biashara anafanyaga akiwa na misimu yake. Ndio biashara yake iendelee. Na siku moja kama unaenda kununua mahamuri, usiwahi kukula mahamuri. Kakuta leo na mama Muislamu, usiwahi kukula mahamuri. Na wakati nilienda kakuta akaniambia nenda kesho asubuhi. Nilikuta shuka zote za kitanda na blanketi imetandikwa hapa. Zote ndio imewekelewa hiyo maandazi imekatakatwa usiku. Mama akafunga mlango akasukuma akaingia. Gaona, gachua vile wanafanya. Usiwahi kusema unataka kula mahamuri. Hiyo ni kitu ambayo hakina maana. Kina mizimu yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Hama kuenda kwa mahali ya watu wengine ya majishi. Leo unaenda unapewa nini leo unakula. Ile maleso inaoshanga maiti ndio inafunikangwa kwa hiyo nini. Siku moja mama moja akakufa hapa Kisaa. Na ngawa mpaka niende majeshi yake. Bahati mbaya anaingia wako anajua kama ni mimi mchungaji. Ile masuka ilitolewa pale kwake, ndio iliwekelewa kwa masufuria. Ikasemekana hiyo ndio itapewa wale watu watakuja. Bwana asifiwe. Hata sikutoa ile pesa nilikuwa nimepeleka ya watoto, tulitoka tukarudi tukakuja hapa. Nataka kukuambia hivi, wewe kama unataka kukaa kama Mungu, kaa mama ambao anajielewa. Na mke mwema ndio hujenga nyumba yake na mikono yake. Mume mwema hujenga nyumba yake na mikono yake. Lakini mke sio mwema huharibu nyumba yake na kubomoa na mikono yake. Nendeni mkafanye kazi zenu muone Mungu akifika kwenu. Na machozi yenu Bwana atampangusa. Yaani mfanye kazi ya kuchoka na mkafanye kazi ya mikono yenu, na yeye Bwana atakuja kubariki ile nyumba. Bwana asifiwe. Nendeni mkaondoe uongo katika maisha yenu. Nendeni mkaondoe siri na vidonda za moyo, na yeye Bwana atakawia kataa kufika kwangu. Kama unasema sina, kama unayesema ninaye, Bwana Yesu atakuja kwa moyo mkarimu.
Romans chapter 8 verse 31. Warumi 8 mstari wa 31 inasema hivi: basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwepo upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Bwana asifiwe. Na tukifanya hao yote, Asifiwe. Nani atakuwa mbele yetu? Si ni Mungu? Tukifanya hao yote mazuri, nani tutamkaribisha kwa moyo yetu akuja aivitishe na aweze kutuaminia? Bwana asifiwe. Hata mtoto akifanya mtihani, kuna akimaliza mtihani mpaka kuna mahali anaweka saini. Na wewe na sisi tunapokuomba vizuri na tuondoe kila shida katika mioyo yetu, Bwana atakuwa wapi? Atakuwa katikati yetu. Bwana asifiwe. Lakini kama hatutatumisha mazuri, tutaona shaitani baada ya kuona Mungu, na tutadharau mpaka kanisa, tutadharau mpaka mahubiri wote, tutasema hakuna wahubiri kwa sababu hujawahi kuona Mungu. Na ni mpaka tushike safari ya Mungu na njia inawezekana, naye Mungu wetu ataondoa machozi, kwa sababu ni kilio cha haki kitaweza kuondoka kwa jina la Yesu Kristo mwenyewe.
Tutaenda kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 3. Jeremiah 33:3. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua.
Bwana asifiwe. Muite, muite na sauti kubwa, muite na sauti kubwa, naye atakuitikia na atakuonyesha mambo ya ajabu. Usikome ukimuita, hata kama utakuwa matatuni, muite. Watu waone ukifanya hivi, wanaangalia ni kitu gani unakula. Muite naye atende mambo makubwa juu ya maisha yako. Usimwokome, muite tu, mwambie niko peke yangu na ninataka Bwana unikujie. Muite tu, utaona akifanya kitu kizuri. Ukimuita wakati wa njaa ataleta chakula. Ukimuita wakati wa dhiki ataleta furaha. Ukimuita wakati wote wa ugonjwa atawachilia uponyaji. Ukimuita wakati wa kuinukiwa, Bwana ataleta usalama. Ukimuita wakati wa kuwanini wa kutengwa, Bwana atakuunganisha. Haleluya. Bwana atakuunganisha. Nataka kuzungumza na wewe siku ya leo, nikwambie Bwana wetu anataka utakatifu. Bwana hataki dhambi. Bwana anataka utakatifu. Bwana anataka mzee atamuomba na ukweli. Bwana hataki aombe na mzee ambao anavaa kofia pande mzinga. Bwana asifiwe sana. Hataki mama anajifunika kashuka kwa macho. Bwana anataka mtu anamuomba kweli. Mtu anapenda watu, mkarimu wa watu, mtu ambaye hata hana kitu analeta maji, mtu ambaye hata hana kitu anaongea vizuri. Bwana anataka mtu anaongea vizuri. Bwana anataka mtu anajitakasa, mtu anajitakasa, mtu anajiosha, mtu anakaa akiwa anajiweka kwa Mungu. Hata kama una fedha ama kama huna, Bwana anataka tumuombe. Bwana anataka kuona msichana. Mũirĩtu mũthingu kumanako ainainie kĩrĩma gĩa Sayuni, naumire kwenda-inĩ kwa Mwathani, ainainie kĩrĩma gĩa Sayuni. Mũthuri mũthingu kumanako ainainie kĩrĩma gĩa Sayuni, naumire kwenda-inĩ kwa Ngai.
Sayuni,
Ĩniĩ mũirĩtu mũthingu kumanako ainainie kĩrĩma gĩa Sayuni, naumire kwenda-inĩ kwa Ngai.
Sayuni, Sayuni,
Ĩniĩ mũirĩtu mũthingu kumanako
Sayuni,
ĩniĩ naumire kwenda-inĩ kwa Ngai.
Ainaine kĩrĩma gĩa
Bwana asifiwe.
Sayuni.
Ukitaka kuona msichana mzuri, uone neti nzuri inaingia, uone kila kitu yote kimeingia, huyo ni mtu alikalia kiti ya Jehova vizuri na akaomba na akaambiwa mambo mengi sana na akavumilia. Hata ukiona kijana mzuri akifanya harusi, unajua amepitia situation ndefu sana. Ni jukumu yako ukiona mama amefika kiwango anasimamisha gari kama pale, ule mama uangalie ile situation amepitia ni ndefu sana. Usione vitu zote ni za haraka. Hakuna kitu cha haraka. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Na kwa sababu ninasikia Roho wa Mungu kiniambia nyinyi mtaki kuchoka. Wasichana ndio mnaona hata wengi tumekaa mtaki kuchoka. Kwa sababu unachafua.
Nataka kukuuliza, unachukua ule mtu ana kitu na ile kitu yako tafuta peke yake. Unakichukua kitu cha mwenyewe upeleke wapi? Gari ya mama mwingine unaishi ukibebewa pale mbele upeleke wapi? Una aibu. Una aibu. Gari ya mama. Yeye mwenyewe una shida wala ukitanganywa hapa na nini imejiki mzee. Kama kile chako kina kutanganya pale. Wewe unatanganywa uende wapi? Una akili nzuri wewe? Tafuta kijana hana kitu. Mimi nataka kuambia kiwa apostle. Tafuta mtu hana kitu akuoe. Muende mkatafute mali yenu. Ndio sikie uchungu wa mali. Wacha kuangalia wale wanafunga belt huku. Hiyo belt ni mama ametengeneza. Ukiona mzee kama ukiona huyu, unajua huyu nimejua mahali ametoka. Alikuwa ananililia kwa nyumba aoe. Akamwambia utaoa.
Kweli mama.
Bwana asifiwe. Bila unamwona kuwa mzuri ipo. Ipo. Unajua kuna mtu yule ninajua anatengeneza, sio yeye. Si muone hapa hivi anafanyaga hivi akiimba wewe, waanze kukusikia hivi. Bwana asifiwe. Haleluya. Tafuta kijana wako hapa. Aende akuone, waanze kuangalia mali ya Penina. Siangalie mali ya Penina. Siangalie mali ya Danila Cyrus ama ya Kimamo. Akuoe na mali yake. Wewe ukuta ni kitanda na hakuna kitu kingine ndio mnunue vitu na yeye. Wacha kukimbia, ndio unaona marriage yenu inakuwa useless. Kwa sababu wewe utafuti kitu kile kimeiva, unatafuta kitu kile kimezeeka. Tafuta ile kitu ambacho kinaendelea kuiva. Tafuta huyo ambao hana nyumba. Tafuta huyo hana nyumba. Mama yake aende ampangishie nyumba kama unataka kuolewa. Huyo hana gari, mwanze kusaidia mtu peke yake. Usiangalie mali ya mtu. Bwana asifiwe. Haleluya. Wewe uende uuze nyanya Kongowea. Ubebe masanduku Kongowea. Uende usunguke na sidiria na usunguke na nguo za mtumba barabarani. Ndio muweze kusanga pesa mnunue gari na mume yake. Lakini gari ya Wachira usiende kubebewa pale mbele. Lili atakuua. Utakuwa ukibeba mimba ikai inatoka mwenyewe ukiwa unasimama hivi. Bwana asifiwe. Mali ya wazee, mtu anaitwa ready made na mke wake. Wachana naye. Lakini ukifuatilia usiwe mzee alikuwa ameoa na bibi alikufa. Bila shaka ukalea watoto. Na hiyo kitu kiweko wakifu kanisani ya Bwana. Tujue ameolewa na mtu akiwa na familia yake. Mama alikufa, sio wewe umemuua. Ni mpaka mzee apate mtu akumpikia chakula. Nyumba za watu wengine mtoke kabisa. Bwana asifiwe. Tangana na mzee. Akwambie sijui nini sijui nini, ati mama ni useless amekaa nini? Hapana. Hata wewe tu utanuka. Hata wewe utanuka kama huyo mama. Sioni kama ni mzuri sana. Utanuka. Hata wewe atakwambia unasikia ukinuka. Unajua kama wanaambiaga mtu hivyo? Wewe leo umeoga. Haleluya. Bwana ulisema mtu leo wewe umeoga. Unapatia mtu miaka 10 ama 20 chai, lakini siku ya leo anafanya hivi. Bwana asifiwe. Haleluya. Wanaume ni mti. Unapumzikanga kwa sababu zinaonanga huko na matawi. Matawi ikiondoka baadaye hapa wanawake jua. Mpaka ukumbuke yule ni mwanaume. Na ukienda kuamua mke mwenzako ni mbaya, muulize amekuwa mbaya na njia gani? Wewe ndio utakuwa mzuri. Mama amejenga nyumba ya mawe akanunua magari, wewe huna chochote, ni nguo na sabuni. Kwa sababu umekula kuku siku moja, wewe umekuwa mzuri. Wachaneni na magari ya wenyewe. Umepewa pale mbele, wachana naye. Binti za kuamua kucha, wachana naye. Bwana asifiwe. Na ukiwa msichana ufikirie sana kama wale wako college. Nataka kuongea hiyo kitu kidogo nirudi kwa mahubiri. Wale wasichana mko college msunge sana. Madaktari wanalala nao wasichana na njia mbaya sana. Daktari anabeba dawa, anabeba vipimo zote, anakupigia simu. Anakuja anakupima na anajipima, analala na wewe. Yaani yeye akikaa pale atengeneze watu waone ametoka ameenda kupigia msichana college simu. Unapeleka hivi sonje chonje. Wewe kwa sababu unapimwa kila siku, unajuaje? Bwana asifiwe. Huyo mtu wa kupimwa kila siku anakupenda. Wewe ni mtu wa kujua, mtu ajisaidie na wewe. Kama karatasi halafu atupe chini. Mpaka Mungu ajiringe na mali yake. Ukiwa msichana ujivunie usichana wako. Sio kae msichana ambao hana njia. Mtu akitaka kujisaidia anakuja kwako. Mtu akitaka mahali pa kulalia kitu anakuja kwako. Mpaka msichana awe kitu.
Mtoto na kichwa kanakuwa hivi. Roho. Mtoto ataishi kupelekea wachungaji wakaombee. Kwa sababu wewe kijana una dhambi nyingi sana. Na kwa sababu hiyo ndio mtoto wako wa kwanza. Mpaka azaliwa akiwa na maumbile fulani. Vile maumbile alifanya ndio mtoto akatoka akiwa hivyo. Bwana asifiwe. Unaweza kuona watoto wengine wamezaliwa kichwa ni kikubwa. Yaani anazaliwa hapa mbele akiwa hivi. Ni kwa sababu kuna vita ya Mungu itaanguka kwako. Mshunge sana mtu asungie uzazi kizazi chake. Ujue wale vile vizazi yako unaenda ukilalalala na watu. Wakati utakuja kuzaa mtoto wako, utazaa mtoto mnyonge, na utazaa kitu hakitakusaidia. Bwana asifiwe. Mtoto wa mtu wa mbele kuzaa akiwa hajajaribu, anakuwa mtoto very happy na mtoto mzuri. Lakini kama umezaa mtoto ambao sio mzuri, unajua wewe umepoteza kizazi chote. Sasa umekuja kuzaa na nini nguvu zingine ambao hazina nguvu za kuleta mtoto wa maana dunia hii. Kuna maana gani ulete mtoto ana maana dunia hii? Kwa sababu ya kusumbuka kwako. Bwana asifiwe. Nimefunga hiyo mambo yenu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu anataka aidha unaye ama huna, anataka umuombe. Bwana asifiwe. Mungu anataka umuombe wakati wa kuchekwa na sio wa kucheka, anataka umuombe. Kwa sababu huwezi kuomba mtu Mungu wakati ambao umefika mashida. Hata mimi nikienda majeshi nimwambie kushika mtu, nijue ameoa na kitu fulani, sitaki kuficha. Ndio kuhubiri nasimama nasema, na vile unaona huyo amelala hapa, amekufa kwa sababu ya ukimwi. Amekufa kwa sababu ya nini? Wewe uko hapa, ukikataa kushungwa utaingia hapa, ameingia. Bwana asifiwe. Tuache kusema mtu alikuwa mzuri, alikuwa hivi. Semeni vile alikuwa anafanya. Tuondoe hiyo shida. Bwana asifiwe. Tuondoe hiyo shida. Kama alikuwa akusumbuka, semeni, msimwambie watu walikuwa mtu akusumbuka. Sioni nafasi nyingi sana tupoteze hapa. Kwa sababu ukiambiwa ukataa kusikia, hautakataa kusikia lingine. Bwana asifiwe. Ukataa kukufa, hutakataa kufanya nini? Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni vizuri tuangalie maisha yetu itakuwaje. Tusiwe tukikuja kanisa kwa sababu ya huduma, na huduma huna nafasi ya kukaa. Wewe unahudumiwa, unaambiwa ngojea Mungu atakubariki, hata kuomba ngo hauombangi. Utakuja tena hapa waambie William, hiyo mwaka umepita ulikuwa unaniambia nitapata gari sijapata. Wewe uombangi. Wewe hakuna kitu unaomba. Wewe unakata mlimani huwezi kujipanga uende, sababu hutaki kuamkia mayai. Kama una bwana hutaki kuacha bwana, unaona atachukuliwa. Bwana asifiwe. Hii wakati wa likizo wote watoto wamefunga shule. Ni vizuri mama achukue jukumu ya fasting. Mama aombe, kwa sababu kuna baraka zingine inaletwa kwa sababu ya mama kuomba. Haleluya. Na kama ameolewa na bwana na unaona hana njia, unaona akipata kazi, kazi inaisha. Unaona akipata kazi, unaona hakuna njia. Ni mpaka uombe Mungu, ulize funguo ni nani anaye. Kunaweza kuwa wewe ule bwana alijua njia, akulete kwake window mama, lakini wewe ndio uko na funguo za kufungua baraka. Haleluya. Wewe mama ndio uko na njia ya kufungua baraka. Ufungue baraka, muwe tajiri kweli kweli. Bwana asifiwe. Utoe bwana wako kwa boda boda. Uende umkombolee, uende ufungue hata kitu kikubwa umpatie, aendelee kufanya kazi. Ama ununue gari ya kazi. Wacha kusema mtu ajisukume na miguu yake. Unaweza kuwa wewe ndio funguo. Bwana anaweza kuwa wewe ndio alikuwa njia. Ukipatana na yeye tu, Bwana awachilie funguo kwako. Na hiyo kitu naona ni wengi waombei. Kwa sababu baraka nyingi sana inavitania kwa wamama. Mama anaweza kuwa ndio Mungu amepeana kwa nyumba. Alinde Bwana na alinde watoto. Lakini wewe unapokuwa mama umefanya kazi na umeona wewe ndio unaliwa nyumbani, umeona wewe ndio umeinuliwa nyumbani, huwezi kuona Mungu, unaona ule Bwana ni useless. Vile unakuja na pesa huwezi kuona kama ule Bwana ni mtu. Unaona ile Bwana sio mtu wa maana, kwa sababu wewe ndio unakuja na pesa. Lakini nikwambie holo wako, kuna Mungu anakutumanga mahali na analeta funguo kwa mtu fulani. Kunaweza kuwa Bwana aliimwa kwa sababu alionekana akipata yeye mwenyewe ataleta bibi watano. Mungu akamuima kae bibi moja na wewe utumike kwa ile familia. Bwana asifiwe. Huwezi kuwa ni sababu gani inafanya Bwana akuje akienda kazini anakosa, wewe unapata. Ukienda kuuza sukuma mbili unaleta pesa. Kunaweza kuwa kulikuwa sababu gani Bwana akaonekana akiwa tajiri, hutakuwa mke wake. Mungu akaona Bwana hafanyi kazi, Bwana hafanyi kazi. Na Mungu ndo anamkalisha chini. Ndio akipata tu, akipata helikopta utamuona tena. Ataenda akaoe mzungu bali. Utawachwa hapo ukiombewa mkono wako itisho. Kama vile Luis wa Kimu alifanya. Walifanya harusi leo na Kimu akaenda. Akakaa akaanza kuimba nyimbo sasa. Na hata wale hawajawahi kukaa pamoja. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe ukiwa mama unalia, unalia, unalia na Mungu amekupatia chance. Ukifungua mtumba watu wanapanga laini. Ukifungua katuka watu wanapanga laini. Wewe jua wewe ndio king wa ile nyumba. Naye ndio alitumwa kafungue mzee. Sio jukumu yako ya kumtukana. Unajua yeye ni funguo na mkiwachana na yeye unaisha. Kulikuwa na mama anaitwa Mama Mwangi. Mama tajiri alikuwa na maroli mkubwa karibu 5. Ile kubwa. Tukaenda mlimani tukaomba. Na vile tuliomba Mungu akatupatia ahadi. Asiwahi mtu akakanyaga kwa mganga. Na akamwambia Mungu amesema msiwe kukanyaga kwa mganga. Alikuja akanunua maroli nyingine kuja maroli 7. Akaambiwa na mama mwingine mpaka uende kwa wazee ukachinje ndio gari zako ikae sawa sawa. Hiyo siku Mungu akanifunulia ndoto, akampigia simu. Nikamwambia usiende mahali unaenda. Akaambia mama sitaki kuongea. Wakatoka hapa wakaenda kuchinja, wakitoka hata kichwa ni kununua tumenunua awekwe mwingine. Sote ikabolewa pale barabarani wakimbia wakaisha wote. Bwana asifiwe. Na alikuwa amehama kwa bwana wake kwa sababu amekuwa tajiri anakomboa nyanya. Ile mashiki yote na ile pesa yote na ile magari yote na maid ikaingia mkononi wa Bwana. Unaweza fanya mtu kitu, lakini hiyo mali ya mbaili uliwa na mbaili. Nilienda kukuta amekomboa ametoroka kwa Mwangi. Kamuuliza ulifanya hivyo nini? Akaniambia huyo hata si wa klasi yangu. Unaona nimeanza kuvaa longi. Bwana asifiwe. Mimi nikamwambia haya, garudi kwangu. Huyu anamjua. Unaona saa ingine ukilala unakula chakula. Unaona unakula chakula. Ni chakula gani unakula usiku ukiwa kwa usingizi? Mpaka hiyo chakula unakula ni chakula cha watu waliokufa. Hakuna chakula unakula cha watu walio hai. Chakula ulipekiwa na mama yako au bibi yako unakula saa 2 ikaisha. Lakini usiku unaona ukikula. Usiku unaona ukilala na watu. Unajua wewe yuko kwa ulimwengu wa Mungu, unaishi kwa ulimwengu wa madevotion. Na kuombewa ni ngumu. Ni mpaka waambie mchungaji, mimi ulala nifanya hii kazi na hii kazi. Ndio achukue jukumu, ajue atakuombea namna gani. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata kuna watu hapa wazima wanakonjoa. Mtu analala usiku anakonjoa. Unaona ni kama umesonga songa umeingia kwa msitu, lakini ukiamka unakuta umekonjoa kwa kitanda. Kucheka kucheka. Hata wanaume. Bwana asifiwe. Hata wengine wanaota. Unajua nyinyi muletee hiyo ripoti, sisi ndio tunaipata. Mtu anakuambia vile alifanya. Kuna mwingine analala usiku anaona ameenda choo. Akiamka asubuhi ameendea kitanda yake. Bwana asifiwe. Ni mpaka ujue ya kwamba umetolewa kwa ulimwengu wa kiroho ukaingizwa kwa ulimwengu mwingine ambao hamutakuja kupatana naye. Unaona wewe ni mzee, uko na miaka 45 mpaka umetoka shule. Unaona ukiwa na ka uniform wa primary. Ka uniform wa primary. Unaona hata ukiombewa mwaka huu kweli utafika secondary. Haleluya. Hata ukiombewa mwaka huu wote utafika secondary wewe. Wewe fika secondary, uliona primary standard 1, ka uniform kadogo. Wewe unaona maombi yako itafika secondary, maombi yako itafika university, haiwezi fika. Already ujue mambo yako. Bwana asifiwe. Mambo yako iko hapa chini. Na ni mpaka ujiandae, ujue utaanzia Mungu wapi, kwa sababu safari ni ndefu yako. Safari yako yuko karibu. Bila unaona ukiwa na uniform. Pengine unaona ukiwa na uniform ya secondary hivi. Wewe ulisha kumaliza secondary miaka 4, urudi uende university. Na hivyo ndivyo Mungu anataka baraka zako ifike, utakuwa wapi? Uko na miaka 50 something. Kama mimi utakuwa umekufa. Bwana asifiwe. Mpaka uangalie uone mahali unaregeshwa. Uangalie uone wewe unaona ukiwa Kishakini kulima unalima. Mombasa wewe unataka kuweka duka, utawekea duka nani? Na unaona wewe ukiwa Kisaki kulima. Watu wa Kisaki wanakuita. Wewe ndio kama mtu wa kulima huko. Kivumua mafuti. Wakikuharibu wakikwambia Mombasa ulikuwa unafanya nini? Haleluya. Highlands. Mji wa Highland kama huyu wote mnauona. Huu ni mji wa Highland, mji wa kupokea baraka. Bwana asifiwe. Na wao wanaishi huku H na A nipe. Mbona huwezi kuuliza Mungu niko katikati ya kisima cha Highland?
Mahali wazungu na Wahindi na kila kabila wote wanakuja hapa. Na mimi hata ni kabila ya kubarikiwa. Mungu na mimi nibariki. Uombe ukiwa Highlands.